Karibu sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina, amina, amina.
Hongera sana.
Asante sana.
Unajisikiaje leo kuwa sehemu ya maono haya makubwa kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya uongozi wa taifa hili la Tanzania?
Najisikia fahari na najisikia kuheshimika sana kuwa sehemu ya waombaji na wazalendo wa nchi yetu, na tunashukuru sana umoja wa wachungaji, manabii, mitume na maaskofu kwa kuamua kwa pamoja kufanya jambo hili ambalo ni la kuliombea taifa letu, ambalo ni la Mungu kuiligusa taifa kuanzia uongozi wa juu na kwa mtu mmoja mmoja kwa ajili ya ustawi na hatima ya taifa letu.
Naam.
Yeah.
Mtu wa Mungu, kwa nini sasa? Kwa nini sasa? Najua wachungaji na mitume na manabii wana umoja wao tangu siku nyingi, lakini kwa nini mkaamua sasa hivi ndo muda mwafaka kulisogeza taifa mbele ya Mungu?
Nafikiri majira ya wakati wa Mungu ndio wakati ambao ni sahihi, na kwa sababu pamoja na kwamba Wakristo ni wengi, lakini tumegawanyika katika misingi ya imani tofauti tofauti, na kila mtu anafanya kazi kwenye upande wake. Lakini ukiona kwamba tumekutana kwa pamoja, manake tumevunja ile mipaka ya tofauti zetu za kiimani ili kuileta nchi yetu pamoja mbele za Mungu kwa njia ya maombi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa sana na ni la kihistoria ambalo halijawahi kutokea, na sisi tunafurahi kwamba tutaungana pamoja. Manabii wakubwa wote wapo, maaskofu, wachungaji wa madhehebu mbalimbali. Hiyo mipaka tumeiondoa kwa ajili ya kuliombea taifa letu kwa pamoja, na waimbaji pia ambao ni wakubwa pia ambao wanatoka maeneo mbalimbali na makwaya wameungana. Kwa hiyo ni jambo la fahari na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni jambo kubwa sana ambalo linaenda kutokea katika viwanja hivi.
Asante. Kumalizia, unawaambia nini Watanzania juu ya siku ya leo?
Kwa kweli ni waombe waendelee kukaribia katika viwanja hivi ili tuungane kwa pamoja katika kulikamilisha tukio hili ambalo tumekuwa tukilisubiri kwa hamu sana, na kila mmoja kwa pamoja tumuombe Mungu kwa pamoja ili taifa letu lipate kupona, amani yetu iendelee kuhudumu, muungano wetu. Lakini pia yako mambo mengi ambayo ni ya kitaifa, ambayo ni kama matatizo ya kitaifa ambayo naamini tukiungana kwa pamoja tutalisaidia taifa letu. Yale ambayo tunaweza kuwasaidia kiroho tuyafanye, na yale ambayo Mungu amewapa viongozi wetu kuyafanya basi waweze kuyafanya. Na ndio maana unaona tunaungana, ni viongozi wa dini lakini pia viongozi wa kitaifa, macho yote yako hapa.
Asante.
Baba lao akiwa anaelekea katika sehemu ambapo anaweza kukaa kwa ajili ya kuweza kufika na kuweza kuzungumza kwa uzuri kabisa. Huyo ndio kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, na hizo ni shangwe ambazo anapigiwa hapa. Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha akiwa anawasili katika shangwe hili, na hii ni kila ambacho nakifanya kwa uzuri kabisa hapa. Ni kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha baba lao akiwa anawasili kwa uzuri kabisa kutokea Ngome Yesu Kristo Kimara Temboni, na hivi ndivyo ambavyo inavyokuwa kwa siku hii ya leo. Shangwe ni kubwa sana na shangwe ni kubwa zaidi kama ambavyo unatazama, na kwa uzuri kabisa akiwa anawasili hapa katika viwanja hivi vya Leaders jijini Dar es Salaam.